Hi family, this is the Lucky Mum. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Saizi, I've been talking about dalalas and kembois, and anybody mwenye anafikiria anaweza change this content, I'm not going to change it until we get help. Na kuna wale wenye wanasema, oh, si ukuje uende washtaki polisi. I want you to understand one thing. I'm creating awareness. I don't care if somebody is being taken to the police or not. It's not my work to go and report to the police. I'm just creating awareness. Ule mwenye atasikia asikie. Saizi niliwaambia what you need to know, dalalas, they are on a revenge mission. Unajua hizi ni vitu zenye wamekuwa wakifanya kwa giza na wameanza kujulikana. Sasa they want to revenge. The moment wanakutoa nje, they want to make sure umenyang'anywa pesa. Dalala wengi unajua ni wezi. Wezi kabisa. Wamekuwa used kukula some people sweat. Wao hawataki kutoa jasho. So kama huyu sikia vile alifanywa. Kuna mwingine aliambiwa kukemboi ni 5000 real. Just juzi akatumiwa Pakistan, akatoka na akampa Mpakistan pesa, then wakamrape, wakatupa kwa polisi. Nilijaribu kufuatilia hii kesi vizuri. Huyu msichana aliambiwa na dalala 5000 reals ndio alikuwa amewekanisha ya kumtoa nje. Niliwaambia ukikemboi lazima uwe uko na pesa yenye utaenda utalipa driver na yenye uende ulipe dalala. Sasa huyu msichana aliambiwa ni 5000, alikuwa amekuwa akisave 5000 is almost 1500 US dollars or just 150,000 Kenyan money depending on the rate, so it's around above 1140,000 Kenyan money. Akachukua akakujiwa na Wapakistani wawili, wakamwambia sasa tunakuchukua, wakamweka kwa gari, wakaenda wakamrape kwanza. Vile walimrape sasa wakamdrive to the nearest police station, wakamwambia hebu tembea hivi tutakupikia hapo mbele. Hivyo ndio aliuzwa kwa polisi. 5000 reals ikakunywa maji. Saa hizi ameshapelekwa deportation. In 2 days time atakuwa amefika Kenya mkono tupu. Kwa nini? Kwa sababu ya dalala. Yule Mwarabu mweusi ambaye niliwaambia dalala, kama hujui dalala ni yule alitoroka kwa contract, ameolewa in quotes na foreigner. Kazi yake ni kuchukua wasichana kwa contract, anawauza kwa Wapakistani hivyo, sim 2, sim 1, sim 2, anapokea pesa ama anakuuza at a cheaper price for a different Mwarabu. Si basi akuuze kwa mtu mwingine tofauti ambaye si Mwarabu. Mbona utoroke kwa Mwarabu na uende uuze kwa Mwarabu? Kwa nini uende kuumia? Ona huyo msichana amepoteza kila kitu, mtaka yote ukosa yote. Watu wangu, tuokoe maisha. Let's create awareness. Hey family, this is the Lucky Mum, Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. To be specific, Saudi Arabia mostly, but sometimes other countries. But today I want to talk to Majedidi. Majedidi ni wale wageni ambao wanaingia kwa contract mara ya kwanza. So Jedid means a visitor in Arabic. Kuna msichana after watching my videos akakuja kwa inbox na akaniambia hivi: The Lucky Mom, huwa napenda kuwatch videos zako na I'm learning a lot from you. Kuna msichana ambaye ni dalala na mwingine ni kemboi, marafiki zangu. Vile nilikuwa shule walikuwa wananiambia ukifika Saudi Arabia ufanye kazi miezi 4 bila kutuma pesa nyumbani, so that after 4 months tutakukemboisha. Ati watamtorosha kutoka kwa contract waende wampeleke nje, ati watamsaidia kupata nyumba, arentishe nyumba, alafu aanze kuhost wasichana, ati wasichana wawe wanamlipa 1000 per week. From where? 1000 per week, unajua hiyo ni pesa ngapi? Mtu akulipe almost 30,000 Kenyan money per week. How? Haiwezekani. Hiyo ni uongo. Hiyo ni trap ingine ambayo dalala wanatumia kuconvince watu. Sasa mtu ako tu anaenda tu anasema tu, oh, mimi nitaenda nikifika pale nitoroke niende nikuwe millionaire. Hapana. Hawezi kuwa millionaire. Unaenda kutafuta kifo. Si umeenda kutafutia familia yako. Sasa tena dalala anakudanganya uende utafute kifo. Kwani unataka nani akupendi? Watoto wako wanakupenda, familia yako inakupenda na umewapea hopes. So hiyo ni uongo. Saudi Arabia huwezi rent nyumba bila mwanaume. Mwanaume ati walimwambia hakikishe amepata ikama na tawakali. Aje Ati hiyo ikama ndiyo atoroke nayo. Huwezi toroka na ikama. Mimi nilikaa Saudi Arabia miaka 2 na ikama yangu niliona siku yenye nilikuwa natoka huko. So ikama ikichukuliwa ni mdosi anaweka. Msichanganyikiwe, mtu asikuchanganye. Umetoka kama hauna kitu Kenya, umestruggle, umestruggle, unataka pesa, then umeanza kuchanganywa akili na dalala ambaye anakungoja pale. Sasa amekuharibu kichwa, usikubali. Mimi nashukuru sana ule msichana, huyo mwanadada vile alikuja akanieleza, akaniambia aki inaweza kuwa sio mimi peke yangu, kuna wengine pia wanaweza kuwa wamedanganywa hivyo na they are planning to run away. Saudi Arabia, you can't rent a house without a man. Hata mliona hiyo comment yangu yenye nilifanya, mtu alicomment ambayo ni Kemboi, lazima ukuwe na mwanaume. Na hakuna pesa unaenda kupata hapo nje. Nje unaenda kuuza simu tu, simu tu itaumia, dalala atafaidika na wewe utahangaika. Mwisho wao utapatana na kifo. Dalala atakimbia kwa mtandao aanze kulia vile Mwarabu amekuua. Kwa hivyo usijaribu kutoroka kwa contract. Stay in your contract, urudi nyumbani, tunakupenda, watu wote wanakupenda. Wow. These are the type of comments na huwa napenda kuona. Inanifanya ninajua kuwa kazi yangu inazaa matunda mema. If you don't know me, I'm the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm the ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness of what happens in the Middle East, and I want to achieve, the only thing I want to achieve is to save a life. Sikiza, after nimefundisha watu kuhusu madalala na makemboizi vile wananyanyasa wale wageni ambao hawajui what happens outside, kuna mtu amejitolea hapa akasema, "Thanks dear, you have saved watu wengi. I'm a tomboy na ilikuwa ni kemboi na my bae, but since nianze kuwatch your clips, I told my bae tuvumilie till next year." That is a good decision because ni kama huku mumeenda kuhustle, huku Gulf mumeenda kuhustle. So no need, you can be patient, patience pays. Mtamaliza na mtaenda nyumbani na bei wako muende kujienjoy, badala muende huko nje muende kuhangaika. Kila mtu anawapenda, mimi nawapenda, watu wenu wanawapenda. Kabla hujakemboi jiulize, watoto wangu watabaki wapi in case of anything? Wazazi wangu watabaki wapi in case of anything? Nitapatia watu shida kiasi gani? Kabla hujakemboi, kwa sababu kemboi they are very risk, wako at a very high risk. Usione mtu akibrag ati oh, kuna pesa mingi hapa nje, oh, tunashinda sijui mwenye anafanya poti, sijui tunashinda mwenye mshahara. Sio maana ya kila kitu. Life is very important. Mi naweza ambia tu watu wangu hivi, hata mkiona hao madalala wakinitusi kwa comment section, wasome kutoka hapo. Ukiona mtu ananitusi comment section, huyo ni dalala ama kemboi yako very bitter na hataki kupoteza client, wamwage unga. Hakuna dalala wala kemboi ataenda ku feed on somebody's sweat hata kidogo. Kila mtu aanze kujituma, kila mtu aanze kufanya kazi yake yenye inaonekana. Wasichana wetu wamekufa sana Saudi Arabia na watu wanashangaa. Wale watu ambao mko Kenya ama outside the Saudi Arabia, jua hivi, ukisikia mtu anachangiwa ati alikufa, huyo ni mtu alikuwa kemboi ama dalala, alienda huko nje akafanyiwa vituko akakufa. Sasa ndio wanatafuta msaada, na hao ni kembois mostly na madalala si huwa wanaingia online social media wana twist stories because people are in darkness. Mnaanza kulaumu, oh, Saudi Arabia serikali mbaya, Mwarabu mbaya, lakini huyo mtu ameuliwa na Waafrika wenzake. Ukweli usemwe, ukweli usemwe. Mimi nitakashifu hii kisa ya madalala na makemboi mpaka tuone watu wakifanya kazi kwa contract zao na watu wakirudi nyumbani wakiwa wazima. So wale wenye mna twist stories, oh, ulikuwa kemboi ukadeportiwa, watching videos zangu wakati nitoka Saudi Arabia, nilisindikizwa kama mtu mwenye amemaliza contract vizuri na nikarudi nyumbani, and I'm creating awareness and I must save a life. Hi family, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Kila siku huwa anasema madalala, makemboi. So mmeanza kuniingililia mkisema, oh, ulikuwa kemboi, ulikuwa deported. My journey from Saudi Arabia hata iko kwa mtandao, vile nilitoka mpaka vile nilifika nyumbani. Unajua mmezoea kutwist stories. So mnataka kutwist stories so that ninyamaze. Siwezi kunyamaza. Life is more important to me kushinda kitu chochote. Kuna kitu nataka kusema hapa. Huyu ni Kemboi anasema hivi, madalala. Unajua madalala hawafanyi kazi, wamezoea kukula jasho la wenyewe. Matusi yenu inakuanga sosa kwangu na inanimotivate. Ndio nataka tu mkuje hapa so that We have to expose you and create awareness to save a life. Ati ukinunua, unajua madalala wakikupeleka job, unanunua, utakuwa ukitoka maybe kazi, ukikuja off kidogo, unanunulia watoto wako nguo, unanunua vitu zako, unaendelea kupaka. Wakiona zimekuwa mingi, wanaanza kukufanyia fitina, wanaanza kukufitini. So that ndio wakunyang'anya hizo vitu, wako block, usiwafikie tena. Hivyo ndio wana survive, eh? Sikia huyo anasema mpaka manguo na zingine ulinunua za watoi. Wanakufukuza hadi usiku na ni nchi ya kigeni. Watoto wao watafanyiwa tu hivyo. Imagine umehustle, umefanya hiyo kazi ngumu kwa Mwarabu. Kemboi wanafanya kazi mingi sana. Wanakuwa overworked. Tena hata kushinda mwenye ako kwa contract. Ukisha strain, ukipata hiyo pesa yako, unanunua vitu zako unaweka, then sasa ule dalala juu hataki kufanya kazi, anakufukuza, unaacha zile vitu kwake. Anachukua. But mwishowe hata wao hawachukuangi hizo vitu. Saa zingine wakishikwa wanaziacha tu hapo. Hebu jiulize, are you going to sweat for somebody else? Ununue vitu zako, manguo zako, kila kitu, vitu za watoto umenunulia watoto wako, alafu dalala anachukua. So ukiwasema tu hapa wanaanza kusema, oh, mimi hata mnitusi, hata mniite jina gani. I'm not going to stop creating awareness. Lazima ni create awareness kabisa, niokoe maisha ya mtu mmoja. Kama uko kwa contract na uteswi, tafadhali shikilia hapo. Acheni tamaa. Acheni tamaa. You can't be rich in a foreign country ati kwa sababu unavunja rules za huko, unabadilisha sheria. Hapana. Kemboi ako na maisha ngumu. Kama umesikia hiyo confession ya Kemboi yenye iko kwa my YouTube channel, pure confession of a Kemboi, utapenda. You will learn something. Wacha kuwekwa trap na dalala. Watu wako wanakupenda, kila mtu anakupenda. Tumechoka kutype rip. Hakuna mtu atakufa tena. Wa. Unajua watu wanashinda wakisema, oh, kila siku madalala, kila siku makemboi. Sibadilishi content yoyote kwa sababu lazima watu waelewe. Hizi ni vitu zimefunikwa kwa miaka mingi. Na saa hizi watu wakianza kuchanuliwa, watu wanaanza kusema, oh, mimi hata matusi hainishtui. Mtu mwenye hawezi beba maiti kutoka Saudi Arabia kuja Kenya hawezi kunishtua. Usababishe kifo alafu uingie kwa mtandao twist stories uhurumiwe. Uanze kuhurumika, oh, nini mbaya na hii Saudi Arabia, nini mbaya? Ni sisi wenyewe ndio wabaya. Huyu ni dalala ameweka documents za Kemboi. Yule Mwarabu mweusi mwenye nilikuwa nawaambia ndio huyu. Ameweka documents za Kemboi pamoja na manguo. Hawezi kumrudishia. Kwa nini? Juu ameshakuwa mwenyeji. Ameshakuwa mwenyeji Saudi. Yeye ndiye ame own Saudi Arabia. So hawezi rudisha hizi nguo za huyo msichana na manguo na documents, passport. Ukijaribu kupenya na passport wanachukua. Then sasa saa hizi utasikia tu vile wanaanza kusema, oh, ni uongo, niko na dada mzuri amebeba wasichana 20, sijui nini nini. Hiyo ni shida yako. Na vile mumezoea kutwist stories za kifo. Nimeshaona wengine wanasema, oh, si ulikuwa dalala, si ulikuwa Kemboi. Angalia vizuri hata ile safari yangu ambayo nilitoka Saudi Arabia. Nimeiweka vizuri pale YouTube, vile nilipelekwa airport, vile nilikuwa natembea kama mtu mwenye amedipotiwa. Nilikuwa na babagi mingi. Mtu mwenye amedipotiwa anakujanga na isbala. Unajua mumezoea kutwist stories vile mna twist za kifo. Sasa mnataka kunitwistia story mnifanye mimi ni dalala. So ndio niwaogope, ndio ninyamaze kuongea. Mtatwist stories mingi kunihusu, lakini hiyo hainishtui. Lazima niokoe maisha. Lazima niokoe maisha ya mtu mmoja, na sitaki kuokoa maisha ya watu wengi. Wale wenye mnashinda mkisema, ah, ulikuwa Kemboi, ulikuwa dalala. Na sasa kama nilikuwa dalala ama nilikuwa Kemboi, shida iko wapi? Kwa hivyo siwezi saidia mtu. Wewe dalala, patiana nguo za wenyewe na documents za wenyewe. Hata hizo documents pia unaweza ziacha. Ukishashikwa hivi, hauna time ya kwenda kuangalia hizo documents. Acheni kubeba watu ufala. Sasa unakuamilia documents za mwenzako kwa nini? Madalala, siendi kuogopa. Nyinyi makemboi. Kuna msichana mwingine ni very bitter. Nyinyi msiogope. Mkiona comments za watu wenye wako na matusi, hizo ni comments za madalala na makemboi wanajaribu kunizip up. But siwezi zip up aje, siwezi kunyamaza.
Hata kidogo sinyamazi, lazima niokoe maisha ya mtu mmoja. Ukiona ni ngumu, ujue ni chako.